Chombo kinachohifadhia maji ndicho kinachoamua umbo la maji husika. Karibu sana. Hii ni Mwaka TV. Leo tunaangazia kwa undani historia kamili ya siku ya wanawake duniani. Kila ifikapo tarehe 8 Machi, dunia husherehekea siku ya wanawake duniani, ambayo huadhimishwa kila mwaka kwa lengo la kutambua na kutathmini mchango wa mwanamke katika jamii. Siku ya wanawake duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 walioandamana mwaka 1908 New York nchini Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa uhakika na haki ya kupiga kura. Kilikuwa chama cha kisoshalisti kilichotangaza kuwa ni siku ya kwanza ya kitaifa kwa wanawake. Mwaka mmoja baadaye, wazo la kuwa siku ya kitaifa lilianzishwa na mwanamke aliyejulikana kama Clara Zetkin, raia wa Ujerumani. Alipendekeza wazo hilo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko Copenhagen nchini Denmark. Kwa mara ya kwanza dunia ilisherehekea siku ya wanawake duniani mwaka 1911 nchini Australia, Denmark, Ujerumani na Switzerland. Swala hilo lilikuwa rasmi mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuanza kusherehekea siku hiyo na baadaye kuunda kauli mbiu. Na kauli mbiu ya kwanza ilibuniwa mwaka 1996 iliyosomeka na kutamkwa kwamba furahia yaliyopita, panga kwa ajili ya baadaye. Siku ya mwanamke duniani imekuwa ni siku maalum ya kutathmini maendeleo ya mwanamke katika jamii katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na siasa na uchumi. Kulikuwa pia na migomo pamoja na maandamano yaliyoratibiwa kwa ajili ya kusisitiza masuala ya usawa. Tarehe 8 mwezi Machi, wazo la mwanamke Clara Zetkin la siku ya wanawake duniani haikuwa na tarehe maalum wala haikuwa rasmi mpaka kipindi cha vita ya mwaka 1917, wakati wanawake wa Kirusi walipodai amani wakati wa kufanya kazi na tatizo la upungufu wa chakula. Takribani siku 4 za mgomo zilitosha kabisa kufanya serikali ya Urusi kuwapatia wanawake hao haki ya msingi ya kupiga kura. Hivyo wanawake wa Kirusi wakaruhusiwa kupiga kura. Ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 23 Februari. Siku ya wanawake duniani ni siku ya mapumziko kwa nchi nyingi ulimwenguni, ikiwemo Urusi, ambapo mauzo ya maua huwa mara mbili zaidi ya wakati wa siku 3 au 4 kabla ya siku yenyewe, ambapo wanawake pamoja na wanaume huwapa maua wapendwa wao wa kike na wafanyakazi wenzao. Nchini China, wanawake wengi hufanya kazi nusu siku tarehe 8 Machi kama ilivyoshauriwa na baraza la nchi hiyo, ingawa waajiri wengi sio mara zote wanatekeleza utamaduni huo. Lakini nchini Italia, siku ya kitaifa ya wanawake au La Festa della Donna inasherekewa kwa kupeana maua, ikiwa chanzo cha utamaduni huo ikiwa hakifahamiki, lakini inaaminika kuwa ilianzia Roma baada ya vita vya pili vya dunia. Nchini Marekani, mwezi Machi ni mwezi wa historia ya kusisimua kwa wanawake. Rais hutambua kila mwaka na kuthamini mafanikio ya wanawake wa Marekani. Tanzania, siku ya wanawake duniani ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 1996 na maadhimisho hayo yamekuwa yakiandaliwa kwa ngazi ya kitaifa na mkoa. Lengo kuu kuadhimisha siku hiyo ya wanawake duniani ni kutoa fursa kwa jamii kupima utekelezaji wa maazimio, matamko, itifaki na mikataba ya kitaifa na kimataifa kuhusu haki za wanawake kuhakikishwa kuwa zinalindwa na kutekelezeka. Kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni kuhamasisha jamii kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa wanawake katika kuleta maendeleo pamoja na kutekeleza jitihada mbalimbali Zilizofanywa na serikali na wadau mbalimbali katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kijamii ili waweze kushiriki kikamilifu katika kuweza kujiletea maendeleo. Kauli mbiu ya mwaka huu, Machi 8 mwaka 2023, inasomeka ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Natumai mpaka hapo umepata kwa undani kujua historia ya siku ya wanawake duniani. Mwandishi na msomaji wa makala hii naitwa MC Mwaka. Tafadhali usisahau kusubscribe.